Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako kila asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2, tasoma kuanzia ule mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Tunaona hapa, haya ni maandiko yanayoonyesha ya kwamba kumbe katika ufalme wa mbinguni kuna watu wenye heshima na watu wasio na heshima. Na akawa ametolea mfano hapo kwenye huu waraka wa Timotheo, ametolea mfano jinsi ambavyo kuna vyombo, ametolea mfano vyombo katika nyumba, kwamba katika nyumba kubwa kuna vyombo vingi, vipo vyombo vyenye heshima na vipo vyombo visivyo na heshima. Na anaeleza ya kwamba kama ni chombo kimetengenezwa kwa kazi njema, huwa kinasafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema, hicho ni chombo chenye heshima. Na tunaona kabisa katika uhalisia wake ya kwamba kumbe hata tunapokuwa ndani ya nyumba, vyombo vyenye heshima huwa vina mahali pake pa heshima pa kukaa, na vyombo visivyo na heshima huwa vinakuwa vina mahali pake pa kukaa kutokana na thamani ya vile vyombo. Kwa hiyo katika nyumba, tunapoona katika nyumba ya wafalme, tunaposoma kitabu cha Wafalme, tunaangalia maisha ya Suleiman, tunasema Suleiman alikuwa akitumia vyombo vya dhahabu. Kwa ndani ya nyumba kunaweza kukawa kuna vyombo vya dhahabu au vyombo vya fedha, silver. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anaweza akawa ana vyombo vya fedha. Katika nyakati zile majumba yalikuwa yanatumia vyombo vya dhahabu, vya fedha. Ukija huku vinakuwa ni vya udongo na vya miti, hivyo vinakuwa ni vya vyombo ambavyo havina heshima. Lakini tunaona kwa mfano kwa nyakati zetu hizi kuna vyombo vya glass na vyombo vya kawaida, vyombo vinavyovunjika na visivyovunjika. Kwa hiyo hivi vyombo huwa vinathamanishwa kwa ubora ama kwa namna ambavyo vimebeba heshima. Kwa hiyo huwa vinakaa mahali ambapo kutokana na heshima yake. Sasa maandiko yanaeleza hapa ya kwamba katika ufalme wa mbinguni pia kuna watu wenye heshima na watu wasio na heshima. Kwa hiyo watajulikanaje hawa watu wenye heshima na wasio na heshima? Ni vile ambavyo namba 1 wamejitenga, akawa anaeleza pale, lakini namba 2 ni vile walivyotengenezwa kwa ajili ya kazi iliyo njema ya ufalme. Kwa kila mmoja hapa ametengenezwa kwa ajili ya kazi ya ufalme, kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo vile unavyoenda kufanya kazi yako kwa uaminifu, vile unavyosimama kwenye nafasi yako, unafanyika kuwa chombo chenye heshima. Tumeona Mungu akiwathaminisha watumishi wake wanaotumika, wanaofanya kazi yake. Akasema kila silaha itakayofanyika juu yao haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Na hiyo ni ahadi ya watumishi wa Bwana na urithi utokao kwa Bwana, asema ye Bwana. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba watumishi wana nafasi ya heshima, na maandiko yanasema pia ukinitumikia nitakuheshimu, kwamba ukimtumikia Baba atakuheshimu. Kumbe kuna heshima inayokuja pale ambapo umeamua kumtumikia Mungu. Kwa hiyo maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Mungu anawaheshimu baadhi ya watu na baadhi ya watu hawaheshimu. Kwa nini? Kwa sababu wanaoheshimika ni wale waliokuwa na utayari wa kutumika, wale watu ambao wapo tayari kwa nyakati zote zinazofaa na zisizofaa. Kwa hiyo unapokuwa tayari kwenye kazi ya Mungu, unapokuwa tayari kuifanya kazi ya Mungu, Kuna heshima unaipata. Mungu anajua maisha yako, anajua ni kwa namna gani unajinyima, anajua ni kwa namna gani unajigharimu, anajua ni kwa namna gani unamwaza yeye Mungu kabla ya kujiwazia wewe ama kuwaza mambo yako. Vile unavyoenda kuyafanya hayo mambo, unakuwa ni mtu mwenye heshima mbele za uso wa Bwana. Na hii usidanganyike, wala mtu asikudanganye kwamba kwa Mungu binadamu wote ni sawa tu. Hapana, si kweli. Maandiko yanaeleza ya kwamba kwa Mungu kuna watu wenye thamani na watu wasio na thamani. Japo damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya watu wote, lakini unapoenda kwenye uso wa Mungu sasa wote, okay, umeokoka, umetoka gizani, umekuja kwenye nuru ya ajabu. Unapofika kwenye hii nuru, kuna magrade, wapo watu wenye heshima na wale watu wasio na heshima. Maandiko yanaeleza hapo. Kwa hiyo ni lazima ujitengenezee mazingira ya kuheshimiwa na Mungu. Na moja mazingira ya kuheshimiwa na Mungu ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kuwa mwaminifu. Nilikuwa ninaongea na watu fulani hivi, kuna watu wanajiita wabeba maono wanaosupport huduma yangu wanaibeba kwa namna ambayo muda mwingine wanaenda kuwahudumia watu ambao wana uhitaji na hivi na mambo mengine kadha wa kadha. Wamefanya mambo makubwa, wao wanajiita wabeba maono. Hawa watu wameamua tu kusimama kusema tutafanya kile kitu ambacho mchungaji anabeba mzigo, Mungu ameachilia assignment kwake, sisi tutasaidia kuipush iende. Nikawa naongea nao siku moja, naambia unajua ninyi ni watu wa kawaida, na hawa wabeba maono ni watu wa kawaida kabisa. Yaani sio kwamba wana utajiri, hapana, wote ni watoto wangu na waelewa maisha yao, lakini mambo wanayoyafanya ni makubwa sana. Sasa ni kipindi naomba kwa ajili yao, sipo mbele yao, niko huku private, naomba kwa ajili yao. Mungu akawa ananiambia akasema, hawa nimewainua na nitaenda kuwabariki. Kwa sababu gani? Wapo tayari kuzibeba baraka. Kumbe kuna utayari wa kuzibeba baraka, wa kuwa tayari kubarikiwa. Kuna wengine wanaweza wasiwe tayari, kwa sababu sio wote wabeba maono, lakini ni wachache ambao wao wameamua kusimama. Kwa wao hawajielewi, kuna mambo fulani Mungu anaachilia kwao. Kuna wengine wanajua, kuna wengine hawaelewi. Wanaona tu maisha yao yanaenda, lakini Mungu amesema na mimi ya kwamba hawa watu anaenda kuwabariki. Kwa sababu gani? Wameyabeba maono, wako tayari kusimama. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana ya kwamba Mungu anavyokuinua analo kusudi. Na kuna nyakati nikawa naongea na wale partners wangu, nikawa nawaambia kitu kimoja kwamba Mungu anavyokupa nafasi ya wewe kutumika ni kama vile ambavyo Mungu anampa nafasi ya mchungaji, nabii, kuhani na wengine kutumika kwenye nafasi mbalimbali. Ninyi mnaenda kutumika kifedha kwenye hiyo kona. Bwana ameachilia mafuta kwenu ya utayari. Utayari tu kisha kuwepo, anaachilia fedha. Kama mimi hapa ambapo nipo tayari kutumika, Bwana ameachilia mafuta all the time, mafuta yanamiminika. Nipo tayari kumhudumia mtu anytime. Kwa sababu gani? Bwana ameona utayari na ameachilia mafuta. Kwa hiyo kama kuna utayari ndani wa kutumika, Bwana anaachilia mafuta. Sasa watu wengi huwa hawaelewi, huwa wanajua. Kwa mfano leo tulivyokuwa tukiomba usiku ule wa saa 9 na kuita mwito wa Bwana wa watu kuinuliwa, na nikasema ya kwamba watu sasa waende tukachangie sadaka zetu kununua chuma kwa ajili ya utengenezaji wa vitanda katika mlima wa maombi kwenye kona ile ya hostel. Kuna mtu mmoja anaweza akawa anadhani ya kwamba ile fedha Mungu anataka kuitumia fedha yake, lakini kumbe Mungu anahitaji utayari wa mtu. Ule utayari wa mtu, Mungu anaenda kuachilia fedha kwenye utayari wa yule mtu. Kwa hiyo watu wengi huwa hawaelewi, na ndio maana nikawa nawatengeneza hawa watu wanaoitwa partners wa mlima wa maombi. Nikawa nawaambia, ukishasema niko tayari, Mungu anaenda kukutumia wewe kwa ajili ya ule utayari wako. Mungu anakutumia, anaachilia fedha kama vile anavyoachilia huduma nyingine, kama anavyoachilia mafuta kwa watu wengine, anaachilia fedha kwako kama sehemu ya huduma Kwa hiyo unavyoitwa partner wa Pastor Myamba, partner wa Mlima wa Maombi, ni huduma kama ilivyo mchungaji, kama ilivyokuwa nabii, kama ilivyo, ni kama zile huduma tano, na hii huduma ni huduma kabisa ya kusapoti huduma isonge mbele na kazi ya Mungu isonge mbele. Kwa Mungu anaachilia kwangu mafuta, lakini kwako wewe ukiwa na utayari anaachilia mafuta ya fedha kutumika kwenye kona ya uchumi. Huwa nafurahi sana pale wakina Petro walipokuwa wakienda kwenye ile mahali ambapo kuna lango, alafu kuna kilema moja amekaa pale toka kuzaliwa kwake anaomba fedha, alafu akaenda kwa kina Petro akaomba fedha, halafu akamwambia akasema, sikiliza, umekosea sana, sisi mafuta yetu hayapo kwenye fedha. Wapo ambao mafuta yao yako kwenye fedha, lakini sisi mafuta yetu yapo kwenye uponyaji. Akasema sisi tulicho nacho ndio hiki, hatuna fedha na dhahabu. Kwa akasema fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ni hiki, kwa jina la Yesu simama na uondoke. Kwa hiyo huyo bwana akanyanyuka akaondoka, akapokea walicho nacho, anointing walio nayo. Lakini wapo ambao walikuwa wakimsaidia yule kwa fedha miaka yote, nenda rudi. Wale walikuwa na anointing ya mafuta wana mafuta ya fedha. Kwa hiyo huyu kilema alijichanganya tu kujua ya kwamba huyu ana mafuta gani na huyu ana mafuta gani, akadhani wote wana mafuta hayo hayo. Mimi naweza nikasimama hapa saizi nikatamkia wewe neno na nikatokea muda huo huo, lakini wewe ukaibeba sadaka yako ukaileta ikaenda kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anayo nafasi. Wewe una fedha, mafuta ya fedha hata kama ni shilingi 100, lakini umeandaliwa kwa ajili ya kutumika kifedha. Lakini mwingine nimeandaliwa kwa ajili ya kutumika kiuponyaji, ama kukuinua mahali ulipokwama, ama kukung'oa kwenye uvuli wa mauti, ama kutamka neno liwalo lolote na mambo yakatokea. Kwa hiyo ninavyoita wito huu kwamba Bwana amesema ya kwamba tufanye jambo fulani, natamani sana mtu mmoja awe na ufahamu ya kwamba vile utakavyoenda kutumika, vile utakavyoenda kusimama, unaenda kujitengenezea hali ya kuheshimiwa kwa Mungu. Kwa hiyo unapoamka na kusema hivi, mimi nitatoa chuma moja, mimi nitatoa kitanda kizima, chuma zile tano zote nitazitoa, basi huwa una uhakika unatengeneza heshima kwa Mungu. Na hiyo heshima kwa Mungu utaiona kila kona ya maisha yako, utaiona tu, kwa sababu Mungu muda mwingi huwa haonyeshi ya kwamba kwa nini una sababu gani za kuwa hai, kwa nini wengine wamekufa, wewe kwa nini una uhai, kwa nini, why unaishi kwa nini? Kwa angekuwa anatuonyesha moja kwa moja. Maanake maandiko yanaeleza kama nilivyosema kwamba tawi lisilozaa hulikata ili lizidi kuachia wenzie wanaozaa waendelee kustawi. Lile tawi linalozaa husafishwa, tawi lisilozaa hukatwa. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni kwa nini mpaka leo unaishi ukadhani ya kwamba ni kwa sababu siku aliyokupangia Mungu haijafika. Si kweli. Siku inaweza ikakatishwa kama hakuna mazao, na siku inaweza ikaongezwa kama kuna mazao. Watu wengine wanaweza wakafa mapema kwa sababu ya kutokumzalia Bwana matunda, na wengine wanaweza wakaishi miaka nenda rudi hata kuona watoto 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 wao kwa sababu ya kumzalia Bwana matunda. Maandiko yanaongea hivyo. Nilishawahi siku moja sema ya kwamba nilikuwa naomba Mungu anipe maisha marefu. Mungu akasema na mimi wazi kabisa, akasema hivi, hakunaga maombi kama hayo. Tumika, simama, mzalie Bwana matunda, maisha yako utayaona, uzao wako utauona, utaviona vizazi kwa vizazi. Tumika, mzalie Bwana matunda. Kwa hiyo kumbe, unapotumika unajipa nafasi ya kumzalia Bwana matunda, lakini pia unajitengenezea hatima yako. Nimekuita leo katika ule mwito wenye maombi ya saa 9 yale, kwamba karibu sana uhusike na baraka hizi, na nakuhakikishia huu baraka usikubali ukupite. Usikubali baraka hizi zikupite. Baraka za kutengeneza kitanda kwa ajili ya mlima, kwa ajili ya hostel Mlima Maombi zisikupite. Kila chuma moja ni shilingi 34,000, na ili kitanda kitimie zinahitajika chuma 5.
Kwa hiyo unaweza ukaamua ukachangia chuma moja ama mbili, ama ukaamua kuchangia seti ya vyuma vitano, kwamba kitanda kimoja kati ya vitanda 24, hivyo kitanda kimoja umetengeneza wewe, ama vitanda viwili ama vitanda vitatu, vile Bwana atakavyokubariki. Lakini pia usiseme mimi sina fedha, kwa maana hata yule mama aliyekuwa na senti 2, Yesu akasema huyu ametoa bora kuliko vyote, kwa sababu alicho nacho kidogo alikitoa. Kwa hiyo usije ukasema sina fedha. Hakikisha ya kwamba unasimama, unafanya chochote kuhakikisha ya kwamba kitanda kinanunuliwa, kitanda, yale matirio ya kutengeneza kitanda yananunuliwa. Na kwa kufanya hivyo unajiongezea mwendo wa maisha yako, unajitengenezea milango ya baraka iliyo wazi, unatembea kwenye kuheshimiwa na Mungu aliye hai. Nikukaribishe tena kwenye wito huu ya kwamba simama kwa nguvu zote, hakikisha unahusika kumtolea Bwana kwenye ununuzi na utengenezaji wa hiki kitanda ama wa vitanda hivi vya hostel. Mungu wangu akubariki sana wewe uliye chombo cha kuheshimika. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya utayari wa moyo ulioachilia kwa ndugu huyo, na zaidi ya yote kumfanya kuwa chombo chenye kuheshimika. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako. Ninasema asante kwa vile ambavyo unambariki siku ya leo, na ule moyo ulioachilia utayari ndani, utaenda kuusukuma ule moyo mpaka ukalitimize kusudi. Ninaenda kinyume na roho ya uzito, ninaenda kinyume na roho ya kushindwa, ninaenda kinyume na hila za adui, ninaenda kinyume na vita wakati wa kutolea we Mungu uliye hai. Ile vita ninainyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo. Ile vita haitasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana milango iko wazi sasa. Watoto wako wapo tayari kubarikiwa, wapo tayari kutumika kama vyombo, kwamba wakabarikiwe na wakainuliwe kupitia ile kazi yako Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na ukiwa ndani yako unasukumwa kufanya kitu kwa ajili ya ununuzi wa zile vyuma kwa ajili ya ujenzi, utengenezaji wa vitanda vya hostel, basi utatuma sadaka yako katika hiyo lipa namba yetu ya Vodacom ambayo ni 57 78 76 0, ama unaweza ukatoa sadaka yako kupitia namba zetu hizo ambazo umezizoea ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.